Kwenye bango lako umeweka hapo Muha ni kikoko kiboko ya Manara na Mzee Mpili. Hapa karibuni Haji Manara amekumbwa na hukumu ya miaka 2 na kulipa shilingi milioni 20. Wewe ndo kiboko yao, lakini hii amekumbana na kifungo, manake ni jambo ambalo sio zuri kwa nafasi yake. Wewe sasa kama shabiki wa Simba na mdau wa soka, kwanza hukumu ile umeipokeaje na unazungumziaje?
Ile hukumu. Ile hukumu anastahili, hata angefungiwa hata maisha, kwa sababu kwanza yule kijana wetu ana lazi ya Msimbazi. Nadhani ili bango umeliona sio leo, toka mwaka jana. Ili bango unaliona. Kwa nini toka mwaka jana afu nimeandika kiboko ya Manara? Mimi ndio sababu ya Manara kutoka Msimbazi, kwa sababu klabu ya Simba ni klabu kubwa. Sasa unapoleta uchawa ndani ya taasisi kubwa, sisi kama mashabiki na wanachama ambao tuna uwezo wa kufanya jambo, sisi tuna wazee ambao wanaweza wakafanya jambo lolote ndani ya klabu ya Msimbazi na wamekaa nyumbani tu.
Wazee, yani wazee kwamba hawa hawapo kwenye bodi, hawapo kokote,
Yaani hawapo Dar es Salaam, hawapo si kwenye kamati ya nini ya nini, wamekaa Kigoma tu, wanaweza wakafanya na uongozi hauwajui, lakini kuna baadhi ya viongozi wa zamani wanatambua kwamba kuna wazee wa klabu wapo.
na uongozi hauwajui hao wazee.
Sawa?
Sasa hao wazee wanafanya jambo gani hao? Hao wazee jambo.
Si ndio wanapangua chawa huyu atoke, tunapangua tunamtoa huyu. Sawa? Kameenda kule tena kaanza kuleta mdomo mdomo, wazee wakasema kumbe bado kuna mdomo mdomo, ngoja tukafunge mdomo, watu wakafinya. Unaona? Kwa hivyo finya manake sasa hivi hapa katulie tu kwanza paka kaombe radhi kwanza wana Simba. Alafu sisi ndio tutaenda kuomba radhi TFF, mzee wetu Wallace Karia hana matatizo na klabu yetu ya Simba. Tukimfuata mzee tukimwambia msamee kijana wetu radhi tumemsamee wana Simba, basi na yeye atafanyaje? Atamsamee. Akimsamee kijana wetu atarudi, atasimama kama zamani. Ni kijana mzuri, mtaratibu, mwongeaji, mcheshi, ana nyota ya upendo. Tatizo lake yeye kelele zimezidi, alafu kelele na zina watu wanazosimamia hizo kelele.
Unaona, kwa hiyo wazee hao wanapatikana kabisa kwamba akitaka kifungo yani kishindikane kile, wazee wapo yani.
Wazee wapo kama kawaida, wazee wapo, si ndio wenye mila na desturi. Wazee wapo na wanafanya kazi. Wewe unaweza ukaona mechi iko Dar es Salaam lakini mechi inachezwa Sumbawanga.
Bwana, na mtu anakaa.
Kama kawaida. Na mtu anakaa
Kwa hiyo kumbe kuna game zingine na nyinyi huwa kuna wazee wa upande wa pili wanawazidi.
Wanatukalisha vile vile.
Kwa hiyo sasa kuelekea mchezo wa ngao ya jamii tarehe 13, wazee wameshaiangalia huko.
Sisi kuhusiana na mechi hizo hapo, hizo mechi kwetu sasa zishakuwa za kawaida. Mechi kwa kuhusiana na sisi Simba na Yanga ni mechi ya kawaida sana sisi. Ila wao Yanga ndio wakikutana na Simba, wao wanaona kama wanacheza na nani? Na Barcelona, wanahangaika sana. Sisi tunawawaza wazungu tu.
Msimu uliopita unajua Yanga mmecheza nao mara 4 alafu wamewafunga mara 2, nyinyi mmetoka sare 2.
Si ndio maana?
Sasa hii inakuwaje?
Si ndio maana? Ndio maana kwambia akili zao zote zimeishia kwa Simba. Yaani wao wanafanya shughuli kubwa, wanamalizia kwa Simba.